Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa na furaha tele ama vicheko wakikabidhiana viwanja vya mazoezi kwa ajili ya timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club huko Bunju. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wameendelea kubeza kuwa wao wanajenga viwanja vyao wenyewe na sio kujengewa, kwamba kuna tofauti kati ya kujenga na kujengewa. Hayo ni maneno tu ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Lakini wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umewapa wachezaji mapumziko ya siku 3 kabla ya kurejea kuendelea na maandalizi ya michezo ya ligi kuu pamoja na kombe la FA. Wachezaji hao sasa watakuwa wamepewa siku 5 za mapumziko baada ya awali kupewa siku 2. Aidha, taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans imebainisha kuwa baadhi ya wachezaji wa kigeni wamepewa ruhusa maalum ya kwenda kusalimia familia zao. Timu hiyo itarejea mazoezini siku ya Jumatatu Disemba 9, 2019. Lakini wakati huo huo, habari ambazo si za kufurahisha kutoka ndani ya kikosi hicho cha wana wa Jangwani ni kuwa beki mahiri na kisiki kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, raia wa Ghana, Lamine Moro amevunja mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans baada ya klabu hiyo kushindwa kumlipa mshahara wa miezi 3 mfululizo. Lamine Moro amewasilisha barua yake ya kuvunja mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans, pia madai ya stahiki zake TFF, na kutuma kopi ya barua hiyo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji FIFA. Huo mchezaji ambaye walisajiliwa pamoja Sadney Urikhob kutoka nchini Namibia, naye pia nadaiwa kuwa ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na kwenda kutafuta malisho mahali pengine. David Molinga Falcao naye ameomba kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wana wa Jangwani ikiwa ni mchezaji wa tatu. Na tetesi zinadai kuwa Falcao madai yake ni kuwa hajaridhishwa na mwenendo wa klabu hiyo na amesema mpaka sasa hajalipwa mshahara wa miezi 2 mfululizo. Hayo ndio mambo huko Jangwani yanavyoendelea. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans wao wakijiandaa kufanya usajili katika dirisha dogo kwa ajili ya kukiimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la FA. Baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuwindwa na wanajangwani hao ni pamoja na Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye pia ameweka wazi kuwa ana timu zaidi ya 2 ambazo zinamtaka aweze kusaini kwao. Sasa je, kwa hali hii ambayo inaonekana huko Dar es Salaam Young Africans kuwa mambo si shwari katika upande wa fedha, itakuwaje na itakuwa namna gani? Je, Haruna Niyonzima atakubali kwenda kujiunga na wanajangwani hao ambao wanaonekana bado wanaendelea kuyumba kiuchumi? Na hadi sasa mchakato wa kumtafuta kocha mkuu ndani ya Dar es Salaam Young Africans unadaiwa kuwa umesitishwa na kocha Charles Boniface Mkwasa ataihudumia timu hiyo hadi mwisho wa msimu. Kwa sasa nguvu kubwa ikiwa imeelekezwa kumtafuta kocha msaidizi ambaye anatajwa kuwa ni Mecky Maxime kutoka katika timu ile ya Kagera Sugar. Basi sisi tusubiri tuweze kuona kile kitakachotokea baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kusimama kwa muda kupisha michuano ya Challenge inayofanyika kule nchini Uganda. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.